Nilikuwa siwezi kukaa, nilikuwa siwezi kusimama wala kutembea. Mount Meru niliokuwa naijua zamani sio Mount Meru niliyoona leo. Mount Meru ya sasa ni nzuri, vitanda ni vizuri, visafi. Mount Meru choo ni kisafi, yaani huduma zao kwa kweli mimi siwezi kuelezea.
Ushuhuda wa siku, Testimony of the Day.
Kwa majina yangu naitwa Batuli Bashiri Masawe. Ninashukuru Mungu mpaka hapa nilipofika. Kwa kweli nilikuwa ni mgonjwa sana kwa muda mrefu, lakini nilifika Mount Meru siku ya Ijumaa, nilipokelewa. Nilikuwa na hali mbaya sana, nilikuwa siwezi kukaa, nilikuwa siwezi kusimama wala kutembea, lakini wamenihudumia kwa kweli. Nawashukuru madokta wa Mount Meru, wamenihudumia vizuri sana kwa upendo wa ndani. Kwa sasa ninavyoongea na nyinyi mnaonisikiliza, mnaoniona, ninaendelea vizuri, naweza kusimama nikaenda kufanya mazoezi mpaka nje na nikarudi, naendelea vizuri sana. Wagonjwa wasikae nyumbani na washauri waje hospitali wapate huduma nzuri Mount Meru. Wanaposikia maneno ya mtaani wasiyasikilize, maana kuna huduma nzuri Mount Meru. Mimi niliogopa kuja Mount Meru kwa muda, nikisema kuna gharama, kuna pesa nyingi, sitahudumiwa kwa sababu sina hela, lakini nimehudumiwa. Madaktari wanajitahidi, wanatoa huduma nzuri sana na wagonjwa wanapata faraja. Yaani kwanza sijui hata nielezeje, Mount Meru niliokuwa naijua zamani sio Mount Meru niliyoona leo. Mount Meru ya sasa ni nzuri, vitanda ni vizuri, visafi. Mount Meru choo ni kisafi, yaani huduma zao kwa kweli mimi siwezi kuelezea. Yaani ambaye hajafika miaka hii afike aone kama nilivyoona mimi. Yaani mimi nina furaha, sio kama zamani tulikuwa tunasema manesi hawakusikiliza. Hivi ukisema nesi dawa imeisha, yuko hapa. Usiku alikuwa anasema wanachati sio wanalala, ni waongo jamani. Manesi tuko nao mpaka asubuhi, wanatuhudumia, ukiita tu yuko hapa. Mpaka tumekuwa ni marafiki zetu, tunaongea nao. Mnaotusikiliza jamani, huku kuna huduma nzuri, njooni tu mpite muone, hata kusalimia wagonjwa muone furaha iliyopo. Mimi nimeifurahia. Ninaishukuru serikali ya Tanzania kwa kufanya maboresho mazuri sana, hospitali hii imekuwa nzuri. Ninawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki.